Tuache kushabikia wizi na wezi katika taifa letu. Familia baadhi yake imekuwa ndio wachochezi wa vitendo vya wizi, vya rushwa katika familia. Kaambiwa familia inamwambia mtoto wake, wewe uko TRA mwaka wa 4 hata kibanda huna. Anaambia humuoni mtoto wa fulani kisha nunua gari, kisha nunua nyumba, amejenga nyumba na maisha yake ni mazuri. Kwa nini? Msingi wa familia wenyewe tunahimizana, na mtoto mwadilifu aliolelewa vizuri kwenye jamii yetu anachekwa, ambaye huyu hana akili, anafanya kazi miaka yote yuko pale pale. Mfanyakazi au mtumishi ambaye anaye mwenye vitendo ambao viovu ndio anasifika, anaonekana na ana akili katika jamii zetu. Ndio maana msingi wa kusema familia, tuache kushabikia vitendo viovu vya wizi kutoka kwenye familia zetu. Hapo ndio tutakuwa tumesaidia familia zetu na kusaidia taifa letu. Lakini nimezungumza hapa, tumepata mada yani ukatili wa saikolojia. Kina mama, kipato changu chetu, kipato chako chako, na hasa wale kina mama watumishi, kiingia mshahara wako wa kwake na matumizi. Tumezungumza hapa, tunataka kwamba tukivuna tugawane pamoja, lakini nawe mama ukipata mshahara lete mezani tuanze kuipangia. Sema hili sio jukumu, hili ni jukumu la baba, hii ni hela yako naipangie mimi. Unamnyanyasa mumeo. Si tunaongea kama msumeno, tusiongee kama kisu, si ndio? Tumeambiwa hapo ukatili wa nini? Wa kiuchumi. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo kama tumekubaliana kila kitu maamuzi yafanyike pamoja kwenye familia, basi na kipato chako na changu wote tuviweke pamoja. Sio cha baba mnakiweka pamoja, cha mama matumizi yake hayaelewani. Na ukitaka kugusa huko ugomvi unaweza kuwa mkubwa, inakuwa ni chanzo cha familia kusambaratika. Mimi sijui kama na vikoba. Kina mama wewe. Lakini jambo nataka kusisitiza, familia, tusiache malezi ya watoto wetu waendeshwe kwa mitandao. Familia, tusiache malezi ya watoto yawaendeshwe kwa TV. Sasa hivi watoto wanaendeshwa kwa TV na kwa mitandao. Sisi tuko busy. Na hata pale wazazi tunaporudi mapema majumbani, mzazi yuko busy na simu na mtoto yuko busy na TV, wala hakuna mawasiliano. Siku hii tuitumie vizuri, twendeni tukae na familia zetu. Yaani naona umebadilika kabisa, yaani simu umeweka pembeni, huko mjadala na watoto zako na mmeo au na mkeo na watoto zako, mnajadili mambo ya familia, mnafanya tathmini ya mambo ya familia nzima. Tumepata ushuhuda hapa wenzetu kule wa kaskazini, pamoja sio siku ya familia, lakini kila mwaka wanakwenda kuhesabiwa wakati wa Krismasi. Nilipojifunza jambo kubwa, sio lingine, kila mtu anakwenda kufanya tathmini ya maisha yake. Ya bwana, wewe umeondoka mwaka mzima, umefanya nini? Una maendeleo gani? Umesogea uko wapi? Na yule mzembe anaambia wewe ni mzembe. Ndio maana wanakwenda. Sasa hiyo ndio maana hii siku tuitumie vizuri, na sio siku hii. Nilisema mwanzoni, hii ni kama mafunzo. Tuendeni tukitoka hapa kwenye familia zetu, tutenge siku moja kwa wiki. Unaita mkeo au mumeo na watoto wote, mnajadili mna mipango gani ya familia, kila mmoja ashiriki. Anzeni hata kwa ratiba ya kula, washirikishe ratiba ya kula familia.
Jumatatu tunakula nini? Jumanne tunakula nini? Kwa sababu tuna changamoto hata kwenye taifa, watoto wetu kutojiamini, vijana wetu kutojiamini, kujielezea mbele za watu, ni kwa sababu familia hatukuitengeneza hivyo. Waite, washirikishe, hebu tupangeni wiki hii tunakula nini? Wanapanga pale Alhamisi mpaka Jumamosi, kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa. Watoto, mna tatizo gani? Tujadiliane. Sababu lengo sio kuweka siku moja. Nimesema hii ni kama ni mfano tu, lakini lengo katika familia kuwepo na siku maalum ya kujadiliana. Lakini la mwisho tumezungumza hapa, watoto wako wale waliokuwa ndani ya himaya yako, kuna watoto wengine washaanzisha familia yao. Tusije kutoka hapa tukaanza kwenda kubomoa ndoa za watu, kwa sababu mtoto wako unaanza kumwita njoo bwana, tumepata leo, urudi hapa tujadili mambo ya familia. Si wa kwako tena, yule ana familia yake, atajadili na mume wake au na mkewe huko aliko. Wewe familia yako hawa unaishi nao nyumbani kwako.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.